Ni kuja duniani kwa ajili yangu mimi, upendo wa pekee, kuiacha enzi ukaja duniani kunikomboa.
Na maisha ya ubatili tulianza huko nyuma, kaanza kufanya vitu ambavyo havipendezi kabisa. Lakini Mungu ameniambia nilieleze kanisa ambaye ni wewe uko mahali hapo. Maisha yako yote unayopitia ni maisha ya ujana wako ulioanzisha, ni mbegu uliyopanda. Mungu alitupanda mzabibu mwema, umegeukaje sasa kuwa mzabibu mwitu? Anasema Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna matendo ambayo unayafanya sio yale Mungu aliyopanda kwako. Umegeuka tu ukabaki kuwa mzabibu mwitu, ukaanza kufanya vitu ambavyo sio sawa. Lakini leo Bwana anatukumbusha kwamba turudie njia zetu ambazo Mungu alizikusudia. Sema amina. Kuna mambo ambayo tumeyafanya, sio kwamba mmeyafanya, tuliyafanya. Na kukumbusha. Andika A. Kuwa na mahusiano ukiwa bado mdogo. Kuna watu wanakuwa na mahusiano wana miaka 12, 13, unakuta ana mahusiano na anakuwa na boyfriend. Kuna mtoto nilimuuliza mtoto mmoja hapa juzi moja, kipindi cha watoto, nikamwambia mbona naona una rafiki mwanaume? Eti nina rafiki. Nikamwambia rafiki wa namna gani? Mwanaume. Wa namna mwanaume wa kufanya nini? Na ni mdogo. Lakini ameanza mahusiano. Mama yake alikuwa ananiangalia usoni. Nikamwambia kwa nini umeanza mahusiano hata huna miaka 12, huna miaka 13, una boyfriend? Sasa nina boyfriend. Okay? Bwana Yesu asifiwe. Kuingia katika matumizi mabaya ya mwili, wakati umeshaanza kuchangamka, mimba inaingia, mimba inaleta shida. Kwa hiyo inabidi mimba itoke. Hiyo ni BC. Kutumia vilevi vinavyoathiri mfumo wa maisha yako wewe kijana. Vijana wengi unaona wanakaa hapo nyuma, hao ni watoto wadogo sana, ni vijana wadogo, nadhani mnawafahamu akina Barnabas, unawafahamu? Wengine wanapata mali kwa kutumia madawa. Unaenda kujiandalia, unaambiwa tukienda kwa Sangoma tutapata pesa. Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa? Sema hiki ni chakula. Sema hiki ni chakula. Andika F. Kuwa tapeli, mwizi, muongo. Unakuwa tapeli, unakuwa mwizi, unakuwa muongo. Maana unapokuwa umeingia kwenye vilevi ambavyo havina msingi, lazima utumie uongo na wizi upate vitu vya kwenda kufanya unywe pombe, ununue madawa ya kujichoma, ununue madawa ya kulevya. Bwana Yesu asifiwe. Ununue pombe, ununue viroba. Kuna mtu ananielewa mahali hapa jamani? Andika H. Kuyageuza maumbile yako kuwa mke kama Bobrisky wa Nigeria. Alikuwa kijana wa kiume kuwa dada, na wazazi wake wanafurahia kuona kila anachofanya, anawafanyia hata birthday na magari yanaongozana mengi sana, na maarufu, amevaa gauni, amepaka na wanja na lipstick, wakati ni mtoto wa kiume, na wazazi wanafurahia kabisa. Na wazazi tulioko mahali hapa tuikemee hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya. Ujana unaharibika kuwa mtu mkubwa wa rika kubwa unapoanza kutumia madawa ya kulevya, unapotumia mwili wako vibaya, unachakaa. Yaani watoto wa miaka 20 unazana na miaka 40. Mtoto wa miaka 18 unazana na miaka 30. Ni kwa sababu wanajitumikisha, wanatumika, wanabeba vitu vikubwa vizito kabla ya umri wao. Matunda yake ni yapi mnayoyaona? Ni matunda mabaya. Ni matunda mabaya kwa sababu unakuwa umeshaharibikiwa. Mungu anakuacha tu uendelee na shughuli zako. Hajabadili, hajamwambia mtu asifanye. Ila kuna wakati madhara yanapokuja sasa ndipo unaanza kumtafuta Yesu. Ni aheri wewe ambaye umeingia ndani ya Yesu sasa. Ni aheri wewe sasa unayemuomba Yesu, wewe ni kijana wa Yesu. Yale madhara yatapunguzwa ndani ya mwili wako. Sema amina. Sema kama walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha.
Watumia akili zao zisizofaa. Kwa hiyo zinazokuwa hazifai zinafanya kazi. Siku moja sasa unarudi kwenye kufaishwa. Ndio unaona watu wanazunguka wakitafuta uponyaji na ukombozi. Ndio sasa watu wanainuka kutafuta vyanzo vya kukusababisha uamini kwamba nikienda hapa nitapona. Lakini kitakachokuponya ni kusikia lile neno la Mungu linasema nini. Mungu anataka ufanye nini? Sema amina. Kila jambo linaanza kubadilika unapompokea Yesu kuwa Bwana wako. Utaanza kubadilika taratibu unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Yesu akakaa ndani yako. Yesu akiwa nje yako hawezi kufanya impact yoyote. Hakuna kitakachotokea. Ndio maana tunaombea watu sana, lakini ndani yao Yesu hayupo, yuko nje. Atakwambia nimeokoka, nampenda Yesu, lakini ndani yake hakuna kinachoishi ndani yake. Ni kama kopo tupu, maana Yesu hayupo katika maisha yake. Kwa hiyo tutaomba, utazunguka, utaenda kila kona, utatafuta watumishi wenye upako, wenye mafuta, wenye nini, lakini wewe je, ndani yako umembeba Yesu? Sasa watumishi wameitwa kuwa waongo kwa sababu muhusika mkubwa kumpokea Yesu ni wewe. Muhusika mkubwa kutembea na Yesu ni wewe. Wewe Yesu wako anakutana na Yesu wa mtumishi, jambo linafanyika. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Unapompokea Yesu unakuwa mtoto mchanga, unaanza kufundishwa kula chakula kisicho kigumu. Chakula kisicho kigumu, unatulia, unafundishwa ili utoke hapo ulipo. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mgonjwa anapikiwa mtori, anachemshiwa supu, anapikiwa uji. Kwa hiyo hata mtoto anapookoka anapewa chakula kilaini ili aweze kutoka hapo alipo. Kama kuna tatizo linakutatiza ndani ya maisha yako, wewe rudi kuwa mtoto mdogo, wewe rudi kusoma Biblia, wewe muabudu Bwana, wewe jifunze, hata kama ni kurudia madarasa ya kubatizwa, wewe batizo, usikate tamaa. Sema amina. Maana kuna jambo linaweza likawa linakutesa halitoki ndani yako. Ndani yako kuna ukame, ndani yako kuna utupu, ndani yako hayuko Yesu. Unabaki kulaumu kwamba jamani, toka nimeokoka na miaka mingapi, mbona maisha yangu hayaendi? Unaweza ukawa umeokoka mwaka 2020 au umeokoka mwaka 2019 au na 18, lakini kumbe kuna mahali mliachana na Yesu. Yesu akapita zake na ukaenda zako. Kuna watu wengi nakutana nao hawana Yesu. Namwambia nikikwambia huna Yesu, na mtu niliokoka lini? Niliokoka wakati Kakobe, niliokoka wakati wa Prophet Glory. Lakini unakuta hana Yesu ndani yake. Mungu Yesu ananiambia mimi siko pamoja naye. Mimi siko pamoja naye. Hebu jikague, uko pamoja na Yesu? Unaweza ukanena kwa lugha lakini Yesu hayuko ndani yako. Siogopi, sio kama nakutisha na kukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Sema mama anatukumbusha. Sema mama anatukumbusha kama tuna Yesu ndani yetu. Neno la wokovu ni la kila siku. Na ubatizo usiogope. Hata kama unajisikia uko sawa, msema mtumishi nataka kubatizwa. Haleluya. Mungu amekupa nafasi ya pili kuitwa mwana ili uwe mrithi wa neno la uzima. Mungu anaanza kuishi ndani yako, kukupa uzima, anarejesha vitu vyako vilivyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kigumu unachokiona, usianze kulaumu shetani ameinuka. Shetani hajainuka, inawezekana kuna tatizo liko ndani yako. Shetani anaangalia mlango wa kupenya aingie akae. Kama hujafungua mlango, shetani anafuata nini kwako? Kama hujafunga milango sawasawa, mwizi anakujaje kwako? Kama ukiomba sawasawa, mwizi anakujaje kuiba vya kwako? Vinaibiwa wakati milango iko wazi, ulinzi haupo. Kwa hiyo ninachokushauri ni kwamba, au tunachojishauri ni kwamba, hebu jikague kama Yesu yuko ndani yako. Ndio maana Biblia inasema mabaya yakija, kaa fikiri, kwa nini yamekuja? Kuna nini kipo hapo? Kwa nimekuja hapa kumwambia kijana mwenzangu kwamba hebu tukague mioyo yetu kwamba tukoje. Kwa nini tupitie mapito makali kile itwapo leo, wakati Yesu alileta uzima, wakati Yesu alileta ukombozi, Wakati Yesu alileta tuwe na hofu na tuwe wanyenyekevu na tuwe watiifu ili Mungu afanye jambo juu ya maisha yetu. Sema amina. Sema amina. Yesu anatakiwa kukupa uzima, anarejesha vitu vyako vyote katika imani ulionayo. Amen. Ujana unaanziaga miaka 18, lakini siku hizi ujana naona wanataka kurudisha uanzie miaka 12. Maana siku hizi vijana miaka 12 tayari wameshapevuka, wamekuwa wakubwa mpaka miaka 45. Sasa hizi tuna miaka mingapi? Na sisi ni vijana, lakini Mungu ametupa neema. Hebu jiulize maisha yako yakoje sasa hizi katika ujana wako wa kumpenda Yesu, kumpokea Yesu, kutembea na Yesu. Tunatakiwa kila siku tujiulize, tumpende Mungu, tumfuate Mungu alipo. Twende tukasikilize neno la Mungu. Yaani usiangalie kwamba mimi nimechoka, usichoke, usikate tamaa. Haleluya. Sema sitakata tamaa. Yesu anatamani kujua unatamani kuishi na yeye. Yesu anatutamani. Yesu anatutamani sisi. Sisi tunatakiwa kumtamani na kumpenda. Yeye anatutamani. Shida zako unazopitia anatamani ukae sawa ili abadilishe maisha yako. Mahangaiko unayopitia anatamani ukae sawa abadilishe mahangaiko yako. Huzuni ulionayo anakutamani wewe kwanza ukae kwenye kile kiti cha wito ili Mungu abadilishe hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kukaa kimya kwa yule ampendaye. Naomba tusome kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17, kitu kama hicho. 17.
Mithali 8:17. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Rudia tena.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Endelea.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Hizo ni ahadi zetu sisi ambao ni vijana wa Mungu. Hizo ni ahadi za Mungu kwetu. Hizo ni ahadi za Mungu kwetu. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kinachotakikana ni bidii zetu kumtafuta Bwana. Ulikosea lini, umekosea wapi, haijalishi. Ni mwanzo wako mpya unapompokea Yesu. Yesu anakuwa rafiki yako mpenzi kabisa. Anajiandaa kukufanyia yale ambayo alikukusudia, zile ahadi zake alizoziachilia kwako. Kuna vitu ambavyo ametuachilia ambavyo vitabaki vikiishi kama akina baba zetu Yakobo, Ibrahimu. Bado tunawasoma baba wa imani, tunamsoma. Yakobo ndio aliyezaa wale baba zetu 12, milango 12 ya wana wa Israeli. Anasomeka. Na wewe kama kijana, wale walikuwa vijana pia kama sisi. Na walitamani kuyaona haya ya Yesu lakini hawakuona. Lakini wewe tumeyaona. Tumeona ile neema. Maana tumeokolewa kwa neema. Sio ile jino kwa jino, panga kwa panga, jiwe kwa jiwe, never, never. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema. Sema amina. Sema amina kubwa. Anatamani kukurithisha vile vitu alivyokukusudia. Kila mmoja ana urithi wake. Ila tumeukataa urithi baada ya kukataa kuwa na bidii kumtafuta Mungu. Sema nitakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Kama kijana, mimi kijana nitakazana kumtafuta Mungu. Amri ya kwanza ni kuwaheshimu wazazi. Sasa ile amri watu hawaiangalii. Ukishakuwa msichana mzuri, ukishakuwa kijana mzuri, ukanyoa panki, ukanyoa denge, dada ukavaa mini yako, ukapendeza, ukavaa suruali yako, ukapita watu wakakusifia umependeza, unasema kweli nimependeza. Ukapata kijana akakwambia mimi bila kukuoa wewe nitakufa, ukasema kweli mimi siwezi kuacha huyu kijana afe. Wazazi wako wanasema acha, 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 acha. Unafukuza kama kuku. Unafukuza kama kuku. Kuku zinakula mpunga, kuku zinakula ulezi, kuku zinaharibu bustani, lakini wewe umepambana tu. Kuna watu wengi mimi nimeona wanapitia magumu sana katika hali.
Punga mkono kama unanielewa kijana ulioko mahali hapa. Na nimesema hivi nitakuwa na semina ya vijana kwa sababu ndani ya ujana wangu nilionao mpaka nimefika mahali hapa, nina mambo mengi ya kukwambia wewe ili siku moja usiingie kwenye majaribu mabaya. Uliye kijana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu mzima uko mahali hapa, wajukuu zetu wasiingie kwenye hiyo hali. Kuna mtu ananisikiliza mahali hapa? Sema watoto wengi wanatembea na laana. Wewe umefanya, Mungu akanionyesha jinsi wanavyoshuka na kamba kutoka gorofani. Wakanionyesha jinsi wanavyoweka vichwa vya midoli vitandani. Maana siku hizi kuna midoli kama watu. Anaweka nywele binti, anaweka nywele, anaweka mdoli, anamfunika, anaondoka kwenda disco. Wewe hata kama hajakuona, kitendo cha kuweka mdoli mama yako eti unajificha kwa babako, ni laana imeanza kuandikwa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Ninafundisha nini maanake? Ninafundisha hivi tutoke hapo. Hata tumekuwa watu wazima, lakini kuna njia tunaziendea ambazo sio sawa, Mungu hazipendi. Sasa imechukuliwa kama vijana, ni vijana wa Mungu sisi. Sema ni vijana sisi. Je, uliwaheshimu wazazi wako? Andika moja. Je, uliwaheshimu wazazi wako au uliwadharau? Kwa kuwa umekuwa binti mrembo, unapendwa, au kijana uliwaona wazazi wako hawawezi kukuonya kwa chochote, maana umeshakuwa baba. Majibu makali kwa wazazi. Kutokutii kile mzazi alichosema fanya. Unamwambia excuse, unajua sikufanya kwa sababu nilikuwa wewe unasema ukufanya kwa sababu ya yale uairishe ya kwako ufanye yale Mungu wako aliyokuambia, maana mzazi wako ndio Mungu wako. Lakini mtoto atakwambia unajua nilikuwa nimekwenda, unajua ulijua nini? Haya, unajikusanyia mizigo isiyoisha. Zamani ulikuwa ukiambiwa somba maji, utakimbia usombe hayo maji. Anakuambia usombe maji ndio ukasuke nywele za kwenda nazo shuleni. Unasomba maji kwanza ndoo 12 wewe kwenye pipa. Uoshe vyombo au chochee maharage yaive. Nikija na unga. Maana yalikuwa naungwa na maziwa. Hata hawaungi na nyanya, wanaunga na maziwa lakini mnakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaambiwa twanga makande, unatwanga mahindi, twanga tunakula makande au twanga mpunga. Tulikuwa tuna mashine za kukoboa, unatwanga mpunga, unaambiwa usipomaliza kutwanga mpunga wakula nyumba nzima uendi kusuka. Lakini leo anakueleza kwamba tena haogopi, tena haogopi na kuambia ni mtu mzima mwenzio. Ukimuuliza tu anasema yeye. Nyinyi watoto, hey, siku zinakuja zilizo mbaya, siku mbaya zipo njiani. Sikutishi na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, muulize wewe vipi? Je, unawaheshimu watumishi wa Mungu? Jamii inayokuzunguka inakutambua kama kijana mwema unayempenda Yesu, au unajiheshimu kwa ajili ya jamii yako inayokuzunguka? Haleluya. Kuanza maisha kabla ya kumshirikisha Mungu ukiwa kama kijana. Kuanza maisha kabla ya kumshirikisha Mungu. Dawa ya maisha ya kijana yeyote au mtu mzima yeyote, usianze jambo lako lolote bila kumshirikisha Mungu. Kwa sababu wakati anakukuta huna wa kumswalisha maswali. Wakati wa ndoa, hapo ndio kuna kazi imekuja. Kwenye ndoa sasa. Wakati wa ndoa sasa. Sasa ndoa wakati umeshaingia, wakati niliwaambia kwamba ukipigwa busu na huyo mpenzi wako wa mwilini, kama sio Yesu Kristo anakupiga busu, liangalie ile busu linakuja kwa staili gani. Wakati huo sasa umeamua kuingia kwenye ndoa, Kichwa kichwa, hujamshirikisha huyu Mungu wetu, haujamwambia hata mchungaji wako. Kuna binti mmoja akaniambia, ndoa hii ya kichani ilienda kufungia Mbagala. Tulimwambia mchungaji akatufungishia huko Mbagala huko. Hawajabatizwa, hawajafanya chochote, lakini wakafunga ndoa kwa mchungaji. Maana sio mchungaji tunataka hela. Wewe ukiniletea milioni 2 hapa, mimi nataka ndoa, si nitafunga tu kama nataka hela, si nitafunga. Lakini kama na Yesu anayenikemea sifungi kweli. Takwambia sifungi hata kama ni hela zako ondoka nazo. Lakini tulio majority lazima tufunge kwa sababu tunataka hela. Kazi ya Mungu inahitaji hela. Lazima useme ni muujiza nimepokea. Sema muujiza. Sasa muujiza mchungaji akishapokea unabaki na muujiza wako. Sema nabaki na muujiza wako. Sema hiyo ni taabu. Sema hiyo ni taabu. Sema Mungu nisaidie. Nisiingie kwenye majaribu. Nisiingie kwenye mateso. Kila ambacho unatamani kukifanya chochote muulize Mungu. Chochote unachotaka kukifanya muulize Mungu. Kuna roho mkata njia anaweza kukuambia wewe kafanye tu. Ukimwangalia Musa alikutana na Mungu vichakani. Alifaulishwa kwenye safina na mama yake. Akaokotwa na binti Farao, lakini mpango ulifanyika ili akalelewa kwa Farao. Mungu alimjua wakati Musa, Farao ametoa amri watoto wote wa kiume wauliwe. Mungu akaleta usaidizi kwa mama yake Musa, akatengeneza kasafina akakatupa kwenye maji baada ya miezi mitatu. Mikakati ikafanywa, Miriam akaenda kuoga mtoni na mtoto wa Farao. Musa akaja kwenye kasafina na pepea. Utaratibu wa Mungu, Musa akapata makazi kwenda kukaa kwa mfalme ili aje aokoe wana wa Israeli watakapokuwa wameenda utumwani. Mungu alilinda ile safina, Mungu alimlinda Musa kulelewa kwa Farao. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua habari ya Musa kwenda kwa Farao. Mungu anajua habari zako ambazo unatakiwa kuziendea mbele ya safari yako, Mungu anazijua. Mabaya yanapokuja Mungu aliyajua, ila kwa sababu ulienda kichwa kichwa hukumshirikisha Mungu, huna wa kumwambia. Lakini pale Musa alienda akalelewa kwa Farao, akaona Farao anapopambana na manyoka, Musa akajifunza na yale manyoka. Wakati ameua Misri akakimbia kwenda Midiani, akaishia kwa mzee Yethro. Pale kwa mzee Yethro kulikuwa na mke ameandaliwa Zipora, akaolewa na Musa ili aje amfanyie tohara. Kila kitu kina direction ya Mungu, ila sisi wana wa Mungu ambao tumezaliwa na Mungu hatukubali direction ya Mungu. Direction ya Mungu, unamuuliza Mungu, nifanyeje hapa? Haya mabaya yamekuja sasa, yameruhusiwa kunitengeneza, yameruhusiwa kunikomboa, yameruhusiwa kunitengeneza, yameruhusiwa kufanya nini? Huna pa kupigia kelele kwa sababu ulianza safari peke yako.
Amen.
Musa alikutana na Mungu kwenye kichaka akichunga kundi la mzee Yethro. Taarifa zikamwendea Musa kichakani. Wewe taarifa zako zimekukuta wapi? Mtaani, kanisani, wapi? Za kuanza safari unayoendea. Musa akakutana na safari yake kichakani. Na safari ya mke akakutana nayo kwa Yethro, maana ameenda kuwa mtumishi pale miaka 40 anachunga pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe safari yako umekutana wapi? Maisha tunayopitia tumekutana wapi? Tuna vilio ambavyo tumevitafuta sisi wenyewe. Magumu mengi ni tabia zilizoharibika toka mwanzo, lakini kwa kuzaliwa upya Yesu anatubadilisha. Sema amina. Sema kwa kuzaliwa upya tumebadilishwa na Bwana. Kuanzia sasa nitakuwa mtu wa tofauti. Musa alikutana na Mungu kichakani. Kichaka kikamsemesha Musa. Kichaka kikawaka, kijiti kikawaka, kichaka kikatikisika. Musa anaambiwa vua viatu, mahali hapa ni patakatifu. Unapoagizwa na Mungu, mimi niko hapa jamani, mimi niko hapa Yerusalemu, mimi niko hapa Mwenge. Kuna kichaka kilitikisika, kuna kijiti kilinisemesha kwamba huduma inaanzia Yerusalemu, inaanzia Mwenge. Kuna safari ya kila mmoja Mungu lazima aseme naye, unaanzia wapi safari yako? Hata Hata kwenye biashara unaanzia mtaa gani? Unaenda Manzese kwa sababu kuna watu wengi. Mungu hajasema na wewe kupitia kijiji kwamba nenda Manzese. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema Kariakoo kuna biashara, wacha niende. Mungu hajasema uende Kariakoo, maana huna majini ya kwa Kariakoo, wala huna Roho Mtakatifu atakayekuambia ni duka lina mapepo komboa. Unafika unaweka mtaji wa mkopo, umekopa benki milioni 10, milioni 30, unashangaa zinaondoka zinaondoka zinaondoka, mtumishi shetani ameinuka. Wewe ulimfuata shetani Kariakoo kwenye chumba ambacho hakijakombolewa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Ndio maana biashara nyingi zinakufa kwa sababu unakuta mtu ameanza biashara kwenye chumba, alikuwa anaenda kwa mganga wa kienyeji, maana alianza na madhabahu yake. Wewe hujaenda kuondoa ile madhabahu kwenye ile nyumba. Wewe kuna madhabahu inaishi mle inaongea, wewe unabeba madhabahu yako tena unapeleka pale, zinaanza kugombana madhabahu mbili zinapambana, maana Mungu hakukuambia uende kwenye kile chumba. Haleluya. Naomba tusome Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza. Mwangalie mwenzako, umeanzia wapi? Safari yako imeanzia wapi? Biashara yako imeanzia wapi? Usione biashara inaharibika jamani. Biashara inaanzaga rohoni. Biashara haianzii mwilini. Mungu amesemaje na wewe? Mungu amesemaje na wewe? Nimesoma klipu kwamba watu wanatafuta maisha wanaenda Ulaya. Maisha yanaweza sio Ulaya. Mungu hataki maisha yako hapa hapa Dar es Salaam, labda inawezekana yako Kawe. Inawezekana unatakiwa uwe na meza Kawe, uwe tajiri wa kuleta mipunga na michele unauzia watu. Maisha yako Tanzania, na wazungu wanataka kuja Tanzania kwa sababu kuna vitu vizuri Tanzania, kwa sababu kuna vyakula halisi Tanzania. Vile vyakula asilia vipo fresh kabisa, wacha vya makopo, lakini wewe unataka vya makopo, unaenda kwa jobless corner huko. Naomba tusome sura ya 4 mstari wa kwanza. Nikikuchosha nisamehe, punga mkono kama umechangamka bado, kama umekasirika naomba. Leo nimeambiwa sitachamai, leo natulia na kuambia. Maana chanzo cha imani kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Nataka nikwambie neno la Kristo liingie ndani mwako, uingie liingie katika masikio yako. Changamoto unazopitia ulianza na nani? Ulianzia wapi? Kijiti kilisema na wewe, kuna mchungaji alisema na wewe. Tumebaki kuteseka. Wewe fikiria mama yangu na baba yangu wamenipata mtoto wa miezi 6.5. Fikiria mtoto wa miezi 6.5 kulelewa mpaka aje awe mkubwa, alafu wewe kipepeo. Huyo Mungu anakusamehe saa ngapi kama sio rehema zake? Kama sio rehema zake, kabichi kanjiti. Wakati huo hakuna incubator ya wazungu, hakuna hospitali, ni kamtungi ka kienyeji nimewekwa humo ndani na chupa imechemshwa ya maji ikawekwa hapo pembeni. Jamani, nyinyi acheni maneno hayo. Na kilichonisaidia kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mission, alikuwa anachunga kanisa linalochungwa na wazungu. Sikilizeni maneno haya. Sema Bwana atusamehe kwa leo. Na wazazi wetu watusamehe. Sema tusamehe kabisa. Haya, tusome.
Kutoka 4 mstari wa kwanza. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea.
Endelea.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi Itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili.
Haleluya. Wakati naandaa hili somo niliandaa kabisa nikamaliza. Bwana akasema turudi nyuma. Akasema liache. Nikaanza kusikiliza sasa anataka nini niandike. Akasema nataka ukaseme hivi na mstari, rudi soma hapa. Naandika. Sasa hayo ndio maagizo Mungu anataka akuagize wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana haya ningeandika mimi yasingefanya kazi kwako. Niliandika ya kwangu baada ya kunipa ujumbe akasema nikawa nimefunga daftari, akasema rudi kaa. Anza rehemu. Nikaanza kuimba na nyimbo, nikaomba na rehemu. Akasema chukua kalamu na kitabu. Nikaanza kuandika sasa. Nikaandika yaliyo ya kwake anayonituma nije kukwambia wewe siku ya leo. Na yakakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo anaagiza Bwana lina nguvu kupasua miba, kupasua milima, kugawanya mifupa na nyama. Kila uadui wote utaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mateso yanakutesa kuanzia siku ya leo, Bwana anasema yaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna familia imechanganyikiwa nyumbani kwako, Bwana akaibadilisha kupitia neno hili lenye nguvu, likapenya ndani ya nyumba yako, likapenya ndani ya malango ya maisha yako, likapenya kila mahali. Bwana akafanya maajabu yake. Sio umechangamka tu, umechangamka tu, umechangamka tu, umechangamka, umechangamka. Unachangamkia wapi? Baada ya kuchangamka unabaki kupooza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezaliwa kwa kusudi. Unatakiwa uishi kwa kusudi, sio kuchafua maisha yako. Wewe haukuzaliwa kuchafua maisha yako. Umezaliwa kwa kusudi la Mungu. Musa mama yake asingekaa sawa sawa, alikuwa analichafua kusudi la wana wa Israeli kutoka utumwani. Lakini alilinda kusudi kupitia mtoto wake. Hata watoto wetu wakiwa wameharibikiwa, unaweza ukasema watoto wameharibikiwa, hata sisi ni chanzo cha watoto kuharibikiwa. Maana ni baby wakifanya hivyo, mwache mtoto. Unajua mtoto huyu anafanana na bibi yake, tabia hizi ni za bibi yake, mwache. Mwache kabisa. Sasa yakifika akiota mapembe anakutawala wewe sasa. Ndiye anaongea, wewe unakaa kimya. Nyamaza wewe, usinipige kelele. Tuliona. Mwangalie mwenzangu, mwambie vipi, ya kwangu yakoje? Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Sema mama yake Musa aliyetoka katika nyumba ya Lawi, aliyekuwa mwanamke mwema, aliyelinda mtoto wake Musa ili aje awe mkombozi. Na wewe umeandaliwa kuwa mkombozi. Wewe umeandaliwa kuwa mtu wa muhimu katika jamii yako. Wewe umeandaliwa kuwa mtu wa muhimu katika kanisa. Umuhimu wako sasa na ujana wako ulionao ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako kama kijana yanasaidiaje jamii? Maisha ya kijana Musa yalisaidia jamii. Katika ujana wako unatambulikanaje? Unatambulikana kwa majina yapi? Unafahamika wewe ni nani? Mungu anakutamani wewe ambaye unaita mtoto wa Mungu, umpatie Mungu furaha au unamuonyesha kuwa yeye hakukuumba ili umtumikie. Tumeumbwa ili tumtumikie Mungu, lakini tumekata kamba, hatutaki kumtumikia Mungu. Unakuta mtu alikuwa mtu wa Mungu, kama mimi nilikuwa mtu wa Mungu ati. Ninasoma Sunday school nilikuwa mdogo kabisa, mwimba kwaya naimba mpaka na pepea. Unawaza namtolea Mungu nini kanisani? Wewe unakuja na 500 kwa sababu huna wivu na Mungu. Ungeuza michicha, ungetembeza maembe, ungetembeza machungwa, unasema nitaenda kwa Bwana nimpelekee zawadi. Nitaenda kwa Bwana nikatoe zawadi kwa Bwana. Unakuja unasema Mungu naye anajua na 500 yangu hii nimeshikilia mkononi. 500 inakufaa nini Bwana? Wewe unajitoa kwanza wewe mwenyewe kwa Mungu. Unamuonyesha Mungu mimi naleta watu kanisani. Unamuonyesha mimi sadaka yangu ni watu, naleta na pesa. Haleluya.
Haleluya. Unayefanya hivyo Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukukumbusha kwamba Mungu anataka tujitume na tujitoe. Na tujitoe kwa sadaka, tujitoe kwa roho zetu na miili yetu na familia zetu na nguvu za mwili. Ili Mungu akiangalia kule mbinguni anasema hakika kuna mtu mmoja duniani anayeniwakilisha, maana nilimuumba ili aniwakilishe. Mungu amekuumba ili umwakilishe, sio ukae kwa hasara. Tena uwe na wivu uje kanisani ukagua, angalia nini hakijafanyika vizuri. Mimi jamani, siku hizi nakuja kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Hii niangalie mwenye wivu wa kazi ya Mungu anayeweza kupita kanisani hapa aseme nimekuja hapa nifagie. Ila Mungu ashukuriwe, siku hizi kuna kijana wangu mmoja anaitwa Michael. Mungu akulinde sana. Ulikuja kwa bahati nzuri. Siku hizi kanisa ni safi. Jumapili tukimaliza na deki. Kuna mmoja anakuja kukagua mawe yake. Anadeki, akimaliza kudeki, ikifika Jumapili, Jumamosi anadeki. Anasema mimi ni mlinzi, pamoja na ulinzi wangu wacha nideki. Sio kama kuna mtu ananisikia ninachoongea hapa. Ninaongea kwa faida yako, si kwa faida yangu. Ni faida yetu sisi wote wawili kwamba Mungu anataka akuone uko wewe uko karibu karibu naye. Unajipendekeza kwa nani? Kama unaweza kujipendekeza kwa mtu anayekugeuka siku moja akakuona wewe chizi, kwa nini usijipendekeze kwa Mungu? Haleluya. Ndio pale kwenye harusi, my baby, my sweetie, my honey, my hope, my hot, my cake, my mkate. Lakini siku mbili my hot, my mkate imekuwa my brother. Punga mkono. Kwani hamjaona wadada wamevaa? Hey, nataka kumtambulisha huyu hapa. Mtambulishe Yesu huyu hapa. Na mimi namtambulisha Yesu huyu yuko hapa. Na wewe mtambulishe Yesu yuko na wewe. Usitambulishe mapepo, wewe ni mapepo tu. Amina. Mimi niwaambie, yule aliyekutambulisha siku moja amebadilika, sio yule amevaa ngozi ya kenge usoni. Ukimwangalia nani kenge, kumbe ni yeye. Lakini Yesu siku moja, siku zote yeye yuko smart, anang'aa tu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Yule aliyekutambulisha, umemvisha na pete, umemvalisha na gauni nzuri, umenunua sijui Dubai, sijui wapi. Siku hizi ni anatoka Uturuki. Siku hizi na matako yametengenezwa, siku hizi kuna shape, amechongoa na shape. Imekuwa kama ya Mama Helen hapa sasa hivi. Mimi yangu si ya Uturuki jamani. Amina mama. Amewekea Uturuki, sasa anaanza kumtambulisha. Haleluya. Hapa kuna Zakaria. Sasa na kizu Zakaria. Kuna Zakaria. Hey, Zakaria. Punga mkono, Zakaria anatambulishwa. Lakini mtambulishe na mtambulisha kwanza Yesu Kristo aliyeniwezesha kufika mahali hapa kumpata Zakaria. Sio kusema hapa Zakaria. Na kopa umeweka na mboni za njano, umeweka na mboni za hapa Zakaria wewe. Punga mkono, Zakaria anatambulishwa. My honey, my baby, my baby. Siku moja atakuwa sio baby, atakuwa chura. Atajificha kwenye makochi. Mwangalie mwenzako, my baby. Haleluya. Kijana, unatakiwa kujitambua. Jijengee ufahamu katika maisha yako. Usiruhusu kuingizwa katika mateso na mtu yeyote. Jijengee ufahamu wako. Ufahamu hauwezi kuja kama huna Yesu ndani yako. Na watu wengi hapa, ndoa zilizo ambazo ziko kwenye hatihati kudivorce, wanataka kudivorce, ziko zote kama zote kama zote. Lakini siku nzima hali Zakaria. Lakini leo Zakaria hayupo, Zakaria hayupo. Tena anasema na mwanamke mshenzi sana yule mwanamke. Kwanza mchafu, kwanza ajue kufagia hata nyumba. Kwanza mimi sijui hakukosea, ila alianza bila Yesu. Na wewe ukukosea, ulianza bila Yesu. Ukaenda tu pale unasema bila kutambulisha Yesu nisaidie, wewe Zakaria si akanibaraza. Ukasema hey, haleluya. Namshukuru Mungu, Haleluya, watoto wangu wazuri. Andika moja. Kuna maisha baada ya ujana. Kuna maisha baada ya ujana. Hapo ndipo Mungu anasemaga na mimi kila siku. Kuna binti moja niliingia dukani kwake, sijui kama alisema ni kweli. Ana miaka 18, ana duka. Nikamuuliza, nikamkaribisha kanisani. Akanambia mimi Jumapili nakujaga kwenye biashara zangu. Nikamwambia biashara ni ya nani unafanyia mtu? Akasema ni ya kwangu. Nikamwambia imekuwaje hii biashara? Umefunguliwa na mwanaume? Akasema hapana. Umefunguliwa na wazazi wako? Akasema hapana. Alikuwa anatunza bumu la chuo, anatunza hela ya chuo. Kuna watu wakipewa hela wanakula zote, wanaenda disco, wanaenda wapi. Kuna watoto wanasave hela zao wakiwa wadogo, wanaweka, wanaweka, wanakuwa na hela. Wewe unakula zote. Haleluya. Nikamwambia siku nafundisha vijana na mimi kualiki wewe mgeni rasmi. Natafuta wale vijana wadogo wadogo ambao wameisha. Akasema mimi nafanya biashara yangu. Akasema unafanya biashara yako mguu au umekosea miaka? Akasema huyu hapo tumesoma naye darasa moja. Kwa hiyo maisha ni kuyaandaa mwenyewe. Nikamwambia unamtolea Mungu sadaka? Akasema ndio. Nina mchungaji wangu. Napanda mbegu. Punga mkono kama unanielewa. Haya maisha ya watoto kuwa Tanganyika nzurure ni kwa sababu walikosa neema ya Mungu. Nasema neema ya Mungu ingie kwako kuanzia mchana wa leo. Neema ya Mungu ipenye kwako kuanzia masaa yanayoongea hapa. Ubadilishwe na Mungu wewe kijana, mama, mzee. Sema tunabadilika leo. Mimi nikipata hela yangu ina kazi mbili tu. Nadhani na kazi tatu. Kazi ya kwanza nakuja nayo kanisani. Kazi ya pili ni kula chakula nyumbani, niishi vizuri. Kazi ya tatu ni kutengeneza mazingira nayoishi. Wewe sijui kazi ya kwanza ni ipi. Mimi kazi ya kwanza, na nyinyi mlioko hapa ni mashahidi, mimi pesa yoyote nayopewa naleta hapa. Yaani mimi moyo wangu unaniambia nini hamna. Jana usiku moyo unasema kombo, kombo, kombo. Natakiwa niwe kombo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi yale naanguka mfukoni kwangu natafuta kombo iko wapi? Sisubiri kuchangisha, nitachangisha 10,000 zitatosha ili tununue kombo. Mungu namwambia nipe hela ninunue kombo. Yeyote atakayepata hela alete tufanye kazi yako mahali hapa. Wewe sikiliza na kufundisha ili ubarikiwe, wekeza kwa Bwana. Hakika nakwambia hivi, mimi nawekeza kwa Bwana, nikasema magonjwa kwangu yasije, tusiende hospitali kulazwa. Hii hela ya kulazwa hospitali tununue vitu vya kanisani kwenye nyumba yangu mimi na uzao wangu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananisikiliza mahali hapa? Wewe vaa uvaavyo, pendeza upendavyo, una mbegu hapa. Kuna hazina ya mbinguni, andika, kuna hazina ya mbinguni na kuna hazina ya duniani. Hapo ni namba 5. Utaiacha sauti gani hapa duniani? Zipo sauti nyingi. Kuna majina mazuri na mabaya. Utakumbukwa au utasahauliwa kwa mema au mabaya? Utaitwa jina gani? Utaitwa jina gani? Kuna daktari mmoja alikuwa anaitwa Masawe, daktari wa watoto. Ameacha watu wanasema Masawe, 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 daktari wa watoto. Ukifika tu Masawe anajua Masawe. Ameacha jina Masawe, daktari wa watoto. Wewe unaacha jina gani hapa duniani? Kwa Mungu alipo, duniani alipo. Lipi sasa unalo wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Naambiwa mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Tumeokoka, sisi ni vijana.
Kumbuka Ibrahimu. Mungu alimkumbuka Ibrahimu. Mungu alipomkumbuka Ibrahimu. Soma kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 29. Inasemaje? Kuna mtu ananisikia jamani? Kuna mtu ananielewa? Sijawachosha, lazima niwachoshe. Sikiliza niwaambie, lazima niwachoshe kwa sababu mimi napenda muziki. Nilikuwa napenda hata muziki wa duniani sana. Nilikuwa tukienda disco, mimi najua madisco yote ya Dar es Salaam. Najua twanga pepeta, nilikuwa natwanga mpaka asubuhi na pepeta na ungo. Nilikuwa naenda Imasiko nilikuwa naenda kule Polisi Mesi kule naenda. Yaani mimi nimeenda kote mpaka kule Temeke pale inaitwa sijui nini. Imasiko Club nilikuwa naenda. Utaniambia nini? Utanifundisha nini? Mimi ndio nikufundisha na kufundisha duniani na Mungu nakufundisha. Tunaenda na wenzako na wanao mapombe. Mimi nacheza muziki wewe naambia mimi nakula kuku, lakini nakula muziki mpaka nikapelekwa siku nyingine kwa Macheni anapafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kule unacheza mpaka kuna kucha, lakini hapa mkichelewesha mnaanza kuangalia saa. Mchungaji akisimama hapa, huyu stadi tulikuwa tunakunywa mpaka asubuhi, jicho linakaa mpaka hivi. Bibi Pendo vipi? Mpaka njiani unadondoka, unajua hata umedondoka saa ngapi? Haleluya. Soma 19, Mwanzo 19:29 inasemaje? Inasemaje?
Mwanzo 19:29. Ikawa Mungu alipojaribu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim,
Mungu akamkumbuka Ibrahim.
akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimkumbuka Ibrahimu kwa imani aliyokuwa nayo, Lutu akaenda kuokolewa. Kwa imani Mungu akikukumbuka, uzao wako unaokolewa. Mungu akikukumbuka kwa mema, lolote baya lililoko nyumbani kwako Mungu analiondoa. Ni magonjwa yanaondoka, ni vifafa vinaondoka, ni mateso yanaondoka, ni uchawi unaondoka. Kila jambo litaondoka Mungu akikukumbuka kwa neema ulionayo. Haleluya kanisa. Mungu anakukumbukia lipi? Imani yako iko thabiti. Maana tunamkumbuka baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, kwa imani alionayo, na sisi tunaishi kwa neema imani ya baba yetu Ibrahimu. Wewe unakuamini kwa lipi? Mimi wanasema yule mama mhubiri mwenye madongo makubwa, mimi watanikumbuka kwa hilo. Wewe unakumbukaje? Mimi jina langu kwamba ukienda yule mama na kuangalia ni mkubwa unapotembea, sio hivyo. Mimi siangaliagi ni Yesu, mimi sio mganga wa kienyeji. Yuko roho anayechungulia mpaka kwenye matumbo yetu. Haleluya. Haleluya kanisa jamani. Alimkumbuka ni katika maisha yake, kwa faida yake, ni kutenda ambavyo Mungu amekukusudia ufanye. Ametuumba ili tumfanyie anachotaka Mungu. Mungu anataka nini kwako? Yaani Mungu anahitaji nini kwako? Hebu jiulize, Mungu anahitaji nini kwako? Wewe uliyefungwa ukafunguliwa siku ya leo, uliyetekwa ukafunguliwa siku ya leo, uliyeharibikiwa ukawe huru. Mungu atakukumbuka kupitia mimi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ametupa uzima, fursa zinazoandamana na ujana. Tunatakiwa kumkumbuka Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Unapovaa utu mpya, utu mpya ni kutembea na Mungu. Unapovaa utu mpya, huwezi kuweka visasi. Unakuwa na mhemko tu wa kutaka Mungu, Mungu, Mungu. Kumbuka hata neno moja Mungu alilokutendea. Kumbuka hata kimoja Mungu alichofanya kwako. Usisahau. Utu mpya unaofanana na Mungu katika haki yake ya kweli na utakatifu. Katika haki yake na kweli katika utakatifu. Utakatifu sio kuvaa nguo safi. Utakatifu unaanzia moyoni na kweli ya Mungu na haki yake. Haleluya kanisa. Naomba tusome Efeso 4:24. Alafu tuingie kuomba. Wewe nimekufundisha hapo, tumejifundisha hapo.
Nadhani moyoni mwako unajua ni wapi. Kuna kaka mmoja amesema neno moja, ni mimi hapa mama, baba umepona kwa jina la Yesu. Mungu akuponye na akuponye kabisa baba, kabisa, na uponyeke kabisa, maana umesema mimi hapa mwenye dhambi hizo.
Katika unyenyekevu.
Lazima mnyenyekevu useme niko hapa mimi mwenye dhambi, Mungu akuponye. Bartimayo aliita, kamuita Yesu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Bartimayo akaita. Kaka wa watu amesema mimi hapa niko. Mungu atamponya na atakumbuka maisha yake. Haleluya.
Waefeso 4:24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Na utakatifu wa nini?
Wa kweli.
Wa kweli. Kuna utakatifu, nimeokoka lakini hujaokoka. Sasa huo umekuwa wimbo wa taifa. Mimi ni mwanachama wa Chadema. Ukitaka kujua kwamba watu wanamdanganya hadi Mungu, ukitaka kuangalia uchaguzi wa rais, watamfuata yule mtu. Wanasema tuko pamoja na wewe. Nilisimamianga kura. Wanasema tuko pamoja na wewe. Walipigia Magufuli hadi yule wa Chadema akasema hao watu ni waongo. Akamwambia kwamba kujua ni waongo. Wakaniambia tuibe kura, nikamwambia mimi siibi kura, nyinyi ni wezi, si mnatafuta haki. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe wa kweli katika kazi yake, katika maisha yetu. Tuache uongo uongo. Sema tumeuacha leo. Inatupasa kufanya hivyo kabla ya kifo. Inakufanya, yani unatakiwa kufanya mambo mema kabla hujalala mauti. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Eti wakati unataka kukata roho ndio unaita Yesu nisaidie. Ulikuwa wapi kumuita? Sikiliza, yani ukitaka kufa Mungu anakuambia tunaondoka leo. Si tuliokoka hatunyongwi. Nawaambiaga mtu unataka kufa mguu umekaa mpaka ukate na shoka ndio wa kunyoosha. Wewe unalala, unamaliza, unaoga, unavaa vizuri, hata suti yako, hata unaaga na watoto. Unaweza ukawaga siku tatu kabla, alafu baada ya hapo unawaambia mimi naenda kwa baba yangu. Tusiogope kufa, kufa tunalala mauti, tunaondoka kwenda nyumbani kwetu. Hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri. Tufanye yanayomtukuza Mungu. Tunaishi hapa hapa, tukimaliza kazi tunaenda. Hujamaliza kazi unaenda wapi? Unataka kwenda mbinguni unapajua? Mimi siwezi kukufundisha kwenda mbinguni, nakufundisha kwenda mbinguni kwa nini? Unapojua kwa mbinguni, njia kwenda mbinguni haijui imekaje. Nikikuta na mioto na mimi nimeshakwambia uende. Hapa hapa tunaishi hapa hapa, utakatifu hapa hapa, ukombozi hapa hapa, maisha hapa hapa, injili hapa hapa, kuvaa vizuri hapa hapa, kumpendeza Mungu hapa hapa. Kule ni kwenda kusifu na kuimba, tunasubiri siku ya hukumu. Tena sio msiba wako watu wanaanza kusema tunamzika saa hii. Yaani ukifa asubuhi jioni wameshazika mwili nyumbani, tanga limevunjwa na nguo wamegawana. Hao hiyo. Nataka ukilala mauti ukitwaliwa wanabaki wanacheza disco. Wanaimba nyimbo za kumtukuza Bwana. Maana kuna nyama, kuna ng'ombe, kuna kata la meleka hapo wanapika. Kuna vinywaji, maji ya Kilimanjaro. Kila watu wanafurahi na nguo wamevaa, na mtu wa kukupamba amekuja amewapamba, mnapigwa picha. Siku hizi kwenye misiba tunapigwa picha na nguo nzuri tumevaa. Sio watu wamevaa manyamnyamu tu wanasema wacha aende tu, wacha aende. Hamna, wana prolong time. Marehemu anakaa hospitali siku wiki moja, bado mtu wa Marekani anakuja. Bado wa Nigeria anakuja. Bado wa Mozambiki hajafika, yule mtoto wake mpendwa hajafika. Yaani mpendwa hajafika kaburi huyo, kisubu hicho. Unakuja kuangalia kisubu. Maua yenyewe ni yale zile kamba kamba zinauzwa, sio kama haya. Mtu mwenye hela akifa watengeneza maua haya wanasema haleluya. Sema haleluya. Wenye majeneza yale makubwa mazuri wanasema haleluya. Sema haleluya. Masanduku ya gharama wanasema haleluya. Lakini kapuku wanaenda Manzese. Sema mimi sio kapuku. Sema mimi nitakuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Nitakuwa mtendakazi pamoja na watumishi wake. Nitakuwa mtendakazi na familia yangu. Naomba tusome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Tumalize kipindi chetu, tuingie kwenye maombi. Nadhani kila mmoja amemwelewa Mungu anavyosema hapa. Kila mmoja ameelewa kwamba mimi niko wapi, niko wapi, niko wapi. Tuendelee. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Wakorintho wa pili 4:16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Rudia tena.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatulegei, tunatakiwa tusilegei. Hata kama umechoka kiasi gani, unatakiwa ujikaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Yaani utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku kama utamng'ang'ania huyu Mungu. Usiangalie majaribu yanayopita na wewe, angalia Mungu anavyotaka kukutengeneza wewe. Yale majaribu yanapopita kwako yanakutengeneza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinapotokea, Mungu ana jambo jipya ndani ya maisha yako. Mungu anakutengeneza kile itwapo leo. Tunatengenezeka hata kama utu wetu wa nje utachakaa. Ule utu wa ndani unatengenezwa ili tuwe safi. Haleluya. Sema ili niwe safi. Soma mstari wa 17.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Haleluya. Rudia tena wasikie vizuri.
Maana dhiki yetu nyepesi
Maana dhiki yetu ni nyepesi,
iliyo ya muda wa kitambo tu,
iliyo ya muda wa kitambo tu,
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Yaani utukufu kuwa mwingi sana. Dhiki yetu ni ya muda mchache. Hatuna dhiki ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mapito unapita, utapita, yana mwisho wake. Hakuna pito lisilokuwa na jawabu, na hakuna pito ambalo Mungu hahusiki nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo mimi ni kijana. Haya mahubiri yote yanamhusu kijana ambaye ni mimi niliyeokoka. Kuanzia siku ya leo natakiwa kufanya sawasawa na Mungu anavyotaka.
Daima milele nitakupenda